Ni kweli kabisa, mimi naitwa Mr. Lazaro Paulo Kimario, afisa mtendaji wa kijiji cha Mdawi. Kijiji hiki kina kero kubwa sana ya maji, na moja ya jambo ambalo ni shida ni maji, ambaye wananchi wangu ni maji kabisa. Na walipoona mtaro huu, wengine walisema naenda kutoa sadaka ya kumshukuru Mungu, maana kero ile ya maji hapa kununua ndoo shilingi 500 mpaka 700 itakuwa imewaisha.
Kama kwa mfano mimi hapa na miaka kama 10 hivi tunahangaika kuhusu maji. Lakini kuna ambao walikuwepo tokea zamani, shida ya maji ilikuwa tokea zamani, lakini kwa sisi wageni tumekuja labda kama kwa mfano mimi nina miaka kama 10 hivi tunapata shida ya maji. Naona tutanufaika na haya maji, yatatusaidia kwa matumizi mbalimbali na watu watasikia raha sana kuhusu haya maji. Naitwa Ana Moshi.
Tukaona kwamba the alternative ni kutumia visima cha Mawenzi B na KCMC B.
Na vina maji ya kutosha.
Vina maji ya kutosha. Kwa hiyo hapa tumelaza kilomita, awamu ya kwanza ilikuwa ni mita 900.
Mhm.
Alafu awamu ya pili tumemalizia, mabomba yamekuja sasa hivi ambayo ni kilomita 1.8 ambayo imeshafika kwenye destination.
Mhm.
Hapa kuna kaya zaidi ya 3300 ambao wanatakiwa wapate maji kupitia hii.
Mm.
Kwa hiyo iko kwenye hatua kama asilimia 95.
Mhm.
Mradi huu kwa ujumla utakuwa na gharama ya shilingi milioni 101 mpaka inakamilika awamu zote mbili.
Okay.
Ndio. Manispaa ya Moshi imefanya kazi kubwa kwenye huu mradi. Naomba niitambue.
Okay.
Mita 900 ya kwanza zile HDP pipe zilinunuliwa na watu wa manispaa. Mkurugenzi mhandisi yuko hapa, pamoja na kwamba ni mjumbe wa bodi, lakini waliona kwamba ni bora tuanzishe tukamilishe ili eneo.
Hongera sana mkurugenzi bwana. Ndio.
Kwa kweli nimeona kwamba ni fursa nzuri kutambua mchango wao, walianzisha mwendo na sisi tumemalizia.
Kwanza tunashukuru juhudi zinazofanywa na Wizara ya Maji kwa kuwajali Watanzania, na ndio lengo la ilani ya Chama cha Mapinduzi fungu la 53, 54 na 55 kuhakikisha wananchi wanapata maji, na kuna sera inasema kumtua mama ndoo kichwani. Huu ndio uasilia wenyewe na ndicho kitu ambacho tunataka. Tunaipongeza mamlaka kwa juhudi wanazozifanya, lakini tunaipongeza pia wizara kwa ufuatiliaji na kuhakikisha miradi hii inafanyika kwa kiwango kinachotakikana. Lakini niombe wananchi, hii ni miundombinu imekwisha kujengwa, wao kazi yao ni kuitunza na kuithamini ili waendelee kupata maji na fedha zitakazopatikana ziweze kwenda kutoa huduma kwa watu wengine pia. Naendelea kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa juhudi zake za dhati kabisa kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma zile wanazohitajika, haswa maji na nyinginezo.
Kama mnavyojua, mamlaka ya maji ya Moshi mjini inafanya kazi mzuri. Kule mjini baadhi ya maeneo yanapatikana maji vizuri, lakini maeneo ya nje ya mji kama hapa bado kuna changamoto. Na mnavyoona sasa hivi tuko kwenye mradi huu ambao umegharimu takriban shilingi milioni 100 na kitu, unaendelea vizuri na hivi karibuni wananchi watapata huduma ya maji safi na salama. Lakini kwa upande wa Moshi kuna maeneo kama ya Rombo. Rombo kuna changamoto kubwa sana ya maji. Na kwa kulijua hilo, serikali mwezi huu uko mradi wa kuchukua maji kutoka ziwa Chala ambao tutatenga kama milioni 500 ili kazi hiyo ianze mara moja.
Chala.
Ni mradi mkubwa ambao utaharimu mabilioni, lakini tunataka kwenda nao awamu kwa awamu. Lakini kwa kuanza tutaanzia na milioni 500 ambapo wataalamu wetu wa mamlaka ya maji hapa Moshi pamoja na kushirikiana na wataalamu wa RUWASA wataanza kufanya kazi hiyo ya ujenzi wa mradi ule kuanzia kwenye ziwa kule mpaka kuleta kwenye maeneo mbalimbali ya Rombo pale. Alafu kesho tutapata fursa ya kwenda Same na Mwanga. Mambo ya Same na Mwanga tutapokwenda huko tutaona, lakini nalotaka niwahakikishie Watanzania wa mkoa wa Kilimanjaro kwamba serikali tumejipanga kuhakikisha kwamba huduma ya maji safi na salama inawafikia kila mmoja wetu. Lakini kama mnavyoona kwamba tunajenga miundombinu hapa karibu na mashamba, kwa sababu hapa kidogo mashamba, miji yote yako pamoja pamoja. Sasa ninaomba tu wananchi kwamba walinde miundombinu hii. Miundombinu hii ni pesa nyingi sana tunatumia, kwa vile ni muhimu sana miundombinu hii ilindwe ili tuweze kutumia sisi, watoto wetu na vizazi vyetu. Tunaamini tukifanya hivyo tatizo la maji litaisha kwa 100%.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.